Mtoto wa marehemu Deogratius Ngwira ametoa shukurani kwa vyombo vya dola kwa kuonyesha ushirikiano wa kutafuta mwili wa marehemu baba yake mpaka ulipopatikana katika eneo la Bukumbi, na ameongeza kwa kusema kuwa wanaamini kupitia msamaha na mambo mengine wanamwachia Mungu.
Kwanza tulipata mshtuko kutoweka kwake, haijawahi kutokea, lakini pia tunamwamini Mungu, na kwa hiyo tuliingia katika maombi, lakini pia na kutafuta msaada wowote ambao ungeweza kutusaidia kupatikana kwake, kwa sababu ni tukio la kwanza kabisa kwamba katika familia mtu anaondoka salama alafu harejei. Sasa tuliingia katika maombi tukimwamini Mungu anaweza kutusaidia, na Mungu ni mwaminifu, ametusaidia kwa kutumia vyombo vya kila namna, watu binafsi, serikali, taasisi zozote ambazo zimehusika, na tunataka kuwashukuru wote waliokuwa engaged katika swala hili, hatimaye mwili wake ulipopatikana huko Bukumbi. Kama alivyosema Baba Askofu Mkuu, tunaamini katika msamaha, lakini pia tunaamini katika haki. Wale wanaoweza kusimamia haki watakuwepo kusimamia haki, na sisi tunaoamini katika msamaha mara nyingi hatusamehe kwa sababu ya tunayemsamehe, tunasamehe kwa ajili yetu sisi. Jambo ambalo liko traumatic, lina maumivu ndani, namna nzuri ya kujiponya ni kusamehe, ni kuachilia. Kwa hiyo hiyo ni afya kwetu kama familia. Tunaweza tukafika mahali tukasema tunaacha mambo yote katika mikono ya Mungu na katika wale ambao wanapewa majukumu ya kusimamia justice, haki. Baba Askofu ni mtu mpole, hasemi sana, amepita katika mengi, lakini hasemi, haongei. Ni mtu ambaye sio mtu anayetoka ili kugombana na watu au kumshambulia mtu, lakini tunashukuru kwamba amesimama mpaka mwisho, ikampendeza Mungu kumleta kwake kwa njia hiyo ambayo amemleta. Vyombo vya dola ninaamini ya kwamba vinafanya kazi yake sawa sawa, mpaka tu kupatikana hata kwa mwili wameshughulika sana kujua katika maeneo gani hasa alipitishwa. Wamefanya kazi vizuri na tunaamini wanaweza kulifikisha jambo hilo mwisho sawa sawa na wajibu walio nao kwa jamii na kwa Mungu.